Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninayaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini pia ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema watu wawili ambao hela huwa hazifanyi nao urafiki. Watu wawili ambao hela au fedha huwa hazifanyi nao urafiki. Mithali 21:17 inasema, mtu apendaye anasa atakuwa maskini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Kuna watu ambao hakuna namna wanaweza kutajirika mpaka wabadili tabia zao. Mpaka wabadili tabia zao. Kuna watu wengine ambao lazima watakufa maskini kwa sababu ya kuwa na baadhi ya tabia ambazo haziendani na mafanikio. Haziendani na mafanikio. Fedha, kuna baadhi ya watu ambao haziwezi kufanya nao urafiki. Haziwezi kufanya nao urafiki. Na mtu wa kwanza ambaye fedha haiwezi kufanya nao urafiki ni mtu mwenye matumizi mabaya. Mtu mwenye matumizi mabaya. Biblia imesema kwenye Mithali 21:17, mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Watu wengi hawako makini katika matumizi ya fedha wanazozipata. Kuna mtu ambaye akipata 100,000 asubuhi, kufikia jioni amekwisha maliza yote. Na wala hawezi kuitolea hesabu, hawezi hata kueleza ametumia kufanya nini. Anasa zimepelekea watu wengi kuwa maskini. Wengine wanatumia fedha zao kununua vitu ambavyo sio vya lazima, na wengine hawana hata budget. Hakuna namna ambavyo unaweza kutumia fedha zako vizuri bila budget. Bila budget. Kabla ya kuanza kutembea katika mafanikio, lazima ujifunze kuwa na matumizi mazuri ya fedha. Fedha huwa hazifanyi urafiki na watu wenye matumizi mabaya ya fedha. Fedha huwa hazifanyi urafiki na watu ambao hawako makini na matumizi. Hawako makini na matumizi. Fedha huwa hazifanyi urafiki na watu ambao wanatumia fedha zao katika vitu ambavyo sio vya lazima. Fedha huwa hazifanyi urafiki na watu wa aina hiyo. Huwa hazifanyi urafiki na watu kama hao. Na unashangaa kwa nini watu wengi wanamaliza wakiwa ni maskini. Ni kwa sababu mara nyingi inawezekana hawana matumizi mazuri ya fedha zao. Hawana mazuri matumizi ya fedha zao. Hela huwa zinawafuata watu walio makini na matumizi. Fedha huwa zinawafuata watu walio makini na matumizi. Mungu anatafuta watu kama hao. Mungu anatafuta watu wenye matumizi mazuri ya fedha ili aweze kupitisha fedha kwao. Ili aweze kuzipitisha fedha kwao. Aweze kupitisha fedha kwao. Mungu anawataka watu watakaotunza vizuri rasilimali ambazo anazipitisha mikononi mwao. Mungu anataka watu wanaoweka budget juu ya matumizi ya fedha zao, wanaotumia vizuri fedha zao, wanaopangilia matumizi ya fedha zao, ndio ambao Mungu anawataka watu wa namna aina hiyo. Kama wewe una matumizi mabaya ya fedha zako, sahau, utakufa ukiwa ni maskini. Utakufa ukiwa ni maskini. Kama wewe ni mtu unayependa anasa, kama wewe ni mtu ambaye unatumia fedha zako kwenye vitu ambavyo sio msingi, fedha hazitafanya urafiki na wewe. Fedha hazitafanya urafiki na wewe. Mtu mwingine wa pili ambaye fedha haziwezi kufanya urafiki naye ni mtu ambaye hana uelewa sahihi juu ya mafanikio au juu ya fedha, au mtu ambaye hana maarifa sahihi juu ya fedha au juu ya hela. Mithali 17:16 inasema, nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha? Nini maana yake mpumbavu kuwa na fedha mkononi mwake ya kununulia hekima, ikiwa hana moyo wa ufahamu? Hana moyo wa ufahamu. Mithali 16:16 inasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Kwa kitu cha msingi katika mafanikio yoyote ile ni ufahamu. Kitu cha msingi katika mafanikio yoyote yale ni hekima. Ni hekima. Na ndio maana tunaposoma kwenye Wafalme wa Kwanza 3:9 mpaka 13, tunaona habari za Suleiman alipoulizwa na Mungu kwamba nikupe nini? Suleiman akaomba akili, Suleiman akaomba hekima, Suleiman akaomba maarifa, akaomba maarifa.
Na Mungu alifurahishwa sana na mtazamo wa Sulemani, na akasema, kwa sababu umeomba hekima, kwa sababu umeomba akili, kwa sababu umeomba maarifa, basi na vitu vingine vyote ambavyo hujaomba nitakupa. Na Sulemani alikuwa tajiri kuliko wafalme wote kipindi hicho, kwa sababu aliomba hekima na wala hakuomba kitu kingine. Hakuomba kitu kingine. Fedha huwa zinawafuata watu walioelewa sahihi. Fedha huwa zinafuata watu wenye maarifa sahihi juu ya fedha, juu ya fedha. Ufahamu ni nguvu. Knowledge is power. Knowledge is power. Ndio maana kwenye Mithali sehemu nyingine inasema kwa mapato yako yote tafuta maarifa, tafuta ufahamu. Mungu anatutaka, anakutaka utafute maarifa kwanza kabla mali hazijaanza kukufuata. Anatafuta utafute maarifa kwanza. Unahitaji kujua nini kinahitajika kutengeneza hela na nini kinahitajika kutunza hela, kwa sababu kutengeneza fedha ni kitu kingine na kutunza fedha ni kitu kingine. Unatakiwa kujifunza namna ya kuandaa budget, namna ya kubudget, namna ya kuweka akiba na namna ya kuwekeza pia. Kuna vitu vingi vya kujifunza, vya kuelewa hata kabla fedha hazijafanya urafiki na wewe. Narudia tena, fedha huwa haifanyi urafiki na watu ambao hawana uelewa sahihi juu ya mafanikio, hawana uelewa sahihi juu ya fedha, hawana uelewa sahihi, huwa hazifanyi urafiki na watu kama hao. Na ndio maana kuna watu wengi utasikia tu kwamba huyu mtu alikuwa tajiri wakati na sasa ni maskini. Inawezekana kabisa hakuwa na uelewa sahihi juu ya fedha, na ndio maana fedha zilimkimbia, kwa sababu fedha huwa haifanyi urafiki na mtu ambaye hana uelewa sahihi, hana uelewa sahihi, hana maarifa juu ya fedha, juu ya fedha, juu ya fedha. Unahitaji kujua benki zinavyofanya kazi. Unahitaji kujua benki zinavyofanya kazi. Matajiri wengi ambao unawajua wanatumia kiasi fulani cha fedha zao kutafuta maarifa, kutafuta maarifa. Watanunua vitabu, watanunua mitabu, wakati wewe unanunua magazeti ya udaku. Unanunua magazeti ya udaku. Unanunua magazeti ya udaku, unanunua vitu ambavyo sio vya msingi. Vitu vya msingi. Hosea 4:6 anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na anaendelea kusema kwamba kwa sababu mmeyakataa maarifa na mimi nimekukataa. Na ndivyo ambavyo fedha zinawakataa watu ambao wameyakataa maarifa yanayohusiana na fedha. Yanayohusiana na fedha. Elimu uliyoipata darasani haitoshi wewe kukufanya fedha zikufuate. Kuna elimu zingine ambazo kujifunza darasani unahitaji kujifunza unapokuwa nje ya darasa. Unapokuwa nje ya darasa. Kwa watu matajiri wengi wanatumia fedha zao kutafunua vitabu, kuhudhuria semina mbalimbali ambazo zinazidi kuwaongezea maarifa, na kwa sababu hiyo wanazidi kutengeneza fedha zaidi, na kwa sababu hiyo fedha zinaendelea kuwafuata, zinaendelea kufanya urafiki nao, zinaendelea kufanya urafiki nao. Kumbuka, ukitajirika, ukijaribu kupata mali bila kuwa na uelewa sahihi juu ya mali, mambo mawili yanaweza kutokea. Yanaweza kutokea. Jambo la kwanza ambalo linaweza kutokea ni kwamba hayo mafanikio yanaweza kukuangamiza. Lakini jambo lingine, fedha zitaachana na wewe. Zitaachana na wewe. Fedha zitaachana na wewe. Fedha zitaachana na wewe. Fedha zitaachana na wewe. Fedha huwa zinawafuata watu ambao watu wenye matumizi mazuri. Fedha huwa zinafanya urafiki na watu wenye matumizi mazuri, lakini pia fedha zinawafuata watu wenye uelewa sahihi juu ya fedha. Wenye uelewa sahihi juu ya fedha. Tafuta maarifa. Pangilia matumizi ya fedha zao, na ndipo fedha zitafanya urafiki na wewe. Na ndivyo fedha zitafanya urafiki na wewe. Kama usipokuwa na matumizi mazuri ya fedha, fedha zitafanya urafiki na wewe. Kama usipokuwa na uelewa sahihi juu ya fedha, fedha zitakukimbia, hazitafanya urafiki na wewe. Zitakaa mbali na wewe. Zitakaa mbali na wewe. Kwa watu wengi fedha haziko mbali nao kwa sababu wana matumizi mabaya, kwa sababu hawapangilii matumizi yao, kwa sababu wanapenda anasa, kwa sababu wanatumia fedha zao kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Fedha hazifanyi urafiki nao kwa sababu hawana uelewa sahihi juu ya fedha. Juu ya fedha. Kuna mtu mwingine akipata hata 100,000 tu anatukana hata watu. Anatukana hata watu. Uongeaji unaongezeka. Mtu kama huyo asitarajie kwamba yeye atatajirika. Kuna watu wengine wakipata fedha wanaanza kudharau watu wengine. Watu kama hao wasitarajie kwamba watafanikiwa Kwenye maisha yao. Kama wasipobadilika watakufa wakiwa maskini. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunajifunza watu wawili ambao fedha huwa hazifanyi urafiki nao. Huwa hazifanyi urafiki nao. Na mtu wa kwanza ni mtu mwenye matumizi mabaya, mtu anayependa anasa, mtu anayetumia fedha zao kwenye vitu ambavyo sio vya msingi au sio vya lazima. Lakini mtu wa pili ni mtu ambaye hana uelewa sahihi juu ya fedha. Na tumeangalia habari za Suleiman ambaye aliomba hekima, aliomba ufahamu, aliomba maarifa, na Mungu akasema kwa sababu umeomba kitu cha msingi na vitu vingine vyote nitakupa. Fedha nitakupa, mali nitakupa, dhahabu nitakupa, kwa sababu umeomba kitu cha msingi. Cha msingi ni wewe kuwa na hekima na maarifa au na uelewa sahihi juu ya fedha. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ukichukua hatua, fanyia kazi haya ambayo umejifunza, fedha zitafanya urafiki na wewe. Hela zitafanya urafiki na wewe. Lakini usipofanyia kazi haya ambayo nimekufundisha, hela zitakaa mbali na wewe. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Kumbuka kama wewe unafuatilia mafundisho, unafuatilia YouTube, ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yangu yote ambayo ninapost. Lakini pia ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel kwa YouTube, usisahau kusubscribe. Lakini pia kama una comment, basi andika comment yako. Lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine, unaweza kushare mafundisho haya na watu wengine. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.